K Mziwanda.
Mambo vipi?
Uko busy eh?
Namwangalia Ayubu Lakred na mwanamke wake.
Eh?
Mwangalia Ayubu. Ana pisi ya maana.
Mwangalia Ayubu.
Pisi ya maana eh. Leta vitu, leta vitu kaka.
Mngewaua leo sasa.
Ah, tungefanya vibaya leo. Leo. Yaani watu kwa tuna usongo nao wale ili wajue kwamba sisi hatujabahatisha kuwafunga Zanzibar. Sio, unanielewa? Zanzibar tumewapiga huku na yaani tumewapiga bara, afu tumewapiga pwani, afu tumekuja kuwapiga na bara. Hiyo inaitwa umepigwa pwani na bara. Eh. Uliza maswali leo, niko very active.
Leo huyu ndo K huyu.
Niko very active eh.
Leo ndo tumekutana na K.
Eh. Umekutana na Mziwanda mwenyewe. Eh, kama damu ilikuwa inafifia fifia hivi. Ila tumerudi.
Simba apate nafasi ya pili, Simba apate nafasi ya pili, unaambia nini?
Mbele ya Mgunda tena.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tunampongeza kocha wetu Juma Ramadhani Mgunda, lakini pia tunapongeza wachezaji wetu. Hii ndio Simba Sports, Simba ya Ladack Chasambi, Simba ya Balua, Simba ya Fabrice Ngoma, no Chama, no Kibu Denis, no yule anaitwa nani? Saido, no Inonga, no Miquissone, no problem. No problem. Unaelewa Kiingereza?
Hebu rudia tena.
No problem.
Hakuna tatizo. Yaani hakuna tatizo. Watu wengi walipa nafasi kubwa Azam kwenye mchezo huu. Namna mwenendo.
Na hicho ndio kilichowaponza. Sisi tusumbuliwa na mtoto mdogo. Tungo yani wana bahati. Bahati. Refa wao, kikosi chao kimetimia 100%, lakini mwingine wamemtoa Sudani,
Na mwingine amemtoa Sudani pia.
Mwamuzi wa pembeni.
lakini yani labda hata walete coach hapa refa kutoka Ulaya. Umenielewa? Sisi tuna jambo letu bwana. Tumekosa, tunaelekea kukosa ubingwa, tunapambania nafasi ya pili. Mtu ambaye anaongoza ligi ametuacha pointi nyingi, lazima tukubali. Lakini hatuwezi eti sisi tukakaa nyumbani alafu Azam akashiriki mashindano ya kimataifa. Hiyo itakuwa ni aibu ya nchi. Hiyo itakuwa ni aibu ya nchi. Sio, umenielewa? Eh.
Kwamba Azam kushiriki
Sasa anaenda wapi? Haya, alivyoshiriki huko.
Anaenda kucheza na nani?
Huko shirikisho alifanya nini? Azam alifanya nini? Wewe niambie.
Alipata pointi gani?
Alifanya kitu gani? Eh? Vitu vya ovyo kabisa. Alafu sikilizeni. Waambieni wa TFF. Sikilizeni wa bro, sikilizeni. Waambieni TFF. Kama wana jambo lao na yule kocha refa wale anaitwa nani?
Alagidi.
Alagije.
Alagija.
Yule jamaa. Waambieni walimaliza mapema.
Sisi hatumuhitaji kabisa.
Yule Alagija sijui Alagaje huko Alagije sijui. Mwambieni bwana, sisi hatumtaki yule refa. Yule nisikilize.
Sasa Azam ndio analalamika.
Haya. Hawa Azam wanalalamika nini?
Goli ile Dinado.
Goli lipi? Si offside.
Lady Nado.
Ya wazi.
Offside.
Haya. Penalty sisi hatujapata penalty. Hatujapata penalty. Yule refa ni wa hovyo.
Wow.
Lakini Mungu leo amemuumbua na wakaambieni leo hatujaroga sasa. Yaani Azam kapigwa tatu na hatujaroga.
Hatujawaroga.
Hapo hawajarogwa. Wapo timu zinazoroga, sio haturogi, wala haturogi. Sisi tunashinda wala haturogi.
Akina nani sasa wanaloga?
Wanajijua wanaloga.
Wanajua wenyewe.
Sisi tumeshinda na hatujaroga. Umenielewa? Kuna watu waliroga na wakati wapo vyuma hivi viwili.
Hili.
Nyinyi mmejua kama aliroga.
Na watu
Mmejuaje kama aliroga?
Mjuaje?
Wewe hujaona?
Taulo kuliona
Subiri. Wewe unauliza embe kibada?
Eti.
Wale jamaa unauliza makofi polisi. Wewe uchawi kama umezaliwa nao. Mimi haya.
Hadi Mayele alisema kuna majini.
Kama sisi hatujaona. Mayele naye sikatupua majini.
Mayele alisema kuna majini.
Hey, leo
Na walitoa taulo uwanjani.
tumemfunga shoga yao, wewe uogopi? Tumemfunga shoga yao, wewe uogopi? Uogopi?
Aliwafunga wao.
Walikuwa wanaomba sare tu.
Wakina nani?
Wanasema
Wao
Tawi lipi?
ili mlifunga leo.
Wamebadilisha Kiswahili? Bado hawajasema. Wanasema
Waambie waseme.
Mliwapunguzia kazi.
wamemalizia kusema za nini?
Mliwapunguzia kazi ya ubingwa, umekuwa rahisi kwao.
Vyovyote tu vile, lakini leo Azam tutaka tumfanye vibaya na tumemfanya vibaya.
Na kashukuru.
Tumemchakaza mpaka amepagawa.
Na kashukuru.
Yaani aitamani mpira uishe. Si umenielewa?
Waambie na Ayubu, waambie kazi ya Ayubu.
Watu walivyoona kikosi, wana Simba wakarudi nyuma. Mimi nikasema huyu ni ankali, anko Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola.
Anko Mgunda Pembe Dola.
Boli limetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana. Umeona Ayubu Rakreni wewe?
Na penalti ilikuwepo.
Umeona Ayubu wewe? Basi kuna watu watanuna kwa nini Feika kosa penalti wakati walikuwa wanamtukana, watanuna. Lile jitu likikaa linatisha.
Waambie hamna timu iliyofunga Azam goli tatu tofauti na Simba.
Umeelewa?
Mbona ya Azizi haja?
Yule Ayubu akikaa anatisha.
Hakuna. Ya Azizi mbona?
Ipi?
Ya Azizi.
Ipi?
Si ya juzi hapo.
Si kama Diarra alivyoacha kudaka Kibu. Kwani kuna ubaya?
Ni wale wale tu. Ali Bakari na Juma Bakari.
Kwa zamzam.
Waambie kabisa kwamba hivi.
Kwa zamzam.
Tulieni jamani, tulieni basi.
Wanasema Simba ishaisha mpaka sasa hivi nafasi ya pili mnashangilia kama ubingwa.
Ndio tumeshangilia, alafu hatujali wala nini.
Na parade mnaweka.
Tumeshangilia. Yaani leo tuna furaha, tumeenjoy, boli imetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana na tunavimba. Pointi tatu tunazo na tunatamba nazo. Na Mgunda tunaye, tunavimba naye. Kuna mtu anateseka.
Nani anateseka?
Kuna kulala kweli leo? Kuna kulala kweli leo?
Sasa kwa nini silale na wewe?
Si furaha.
Furaha.
Mimi nataka kumuonyesha Azam wewe mtoto mdogo sana.
Yes.
Yaani mnyama ni mnyama. Yaani huyu mtoto, yaani Simba hata awe vipi hawezi kuwa paka. Pasi milioni anasema Simba sio paka, Simba sio kuku wala Simba hanyatiwi. Sasa hawa walijaza upepo, walijaza upepo.
Wakati Chamazi kuleta hapa.
Ndio mimi ndio nashangaa. Nani kawadanganya?
Kwani nyinyi mlipoenda Mwanza alikudanganya nani?
Sisi tulikuwa hatuna uwanja. Wao si uwanja wanao, sisi hatuna uwanja. Wewe, umenielewa? Wao uwanja wanao. Sisi mechi yetu mwana tukacheze Mwanza. Tume draw na ile mechi kule Zulumati bin Zululu tumeiona wametudhulumu. Umenielewa? Lakini leo umeona? Leo refa wao 100%, lakini Mungu sio Juma wala Mungu sio ali mzuri. Kasema weka hapo mnyama kudadadeki. Wao wamevurugwa.
Wangeka Chamazi.
Sasa alafu nimesikia wamewekewa sijui milioni 300. Sasa bosi wa Azam sikiliza. Kufungwa Azam alikuwa lazima afungwe, ajibinue binue, ajifanyaje fanyaje. Sasa sikilizeni. Hiyo milioni watu vijana wamepambana, wamezuia goli 4, 5, 6 wamezuia. Unaelewa goli zilikuwa nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo wawape hata milioni 100. Unaweza wao mabosi waahidi milioni wawape vijana wamepambana, wamepambana. Wamepambana, wewe uogopi.
Goli nyingi sana.
Wewe uogopi milioni 300 kuiacha hivi hivi.
Wanasema wanamfunga Yanga tu wale.
Wanasemaje?
Wanasema wanamfunga Yanga.
Wao watajua wenyewe. Hao watajua wenyewe.
Hiyo staili ya kofia hiyo ni inatokana na matokeo au yake unairudisha afu unaiweka tena kama unaiseti hivi.
hii inaitwa
Ankali
staili ya Juma Mgunda.
Ankali Pep Guardiola.
Unajua hiyo ukishinda raha. Alafu mshinde mtu mwenye mdomo mdomo. Leo Feitoto mmemwona? Yaani mimi nimemuona matukio mawili. Alivyokosa penalti na alivyo tulia. Sikiliza. Nimemuona kwenye matukio mawili. Alivyokosa penalti, afu alivyopiga ile shuti yake moja. Lakini muda wote nilikuwa naona anazurura tu kama kaposta za kikoba. Anazurura kama anadaiwa marejesho. Haelewi.
Sasa nyinyi ndio mnamuunga mkono kwenye mbio zake.
Tunamuunga mkono kweli, kwani ubaya uko wapi? Mimi nimekwambia nimemuona. Mimi nilivyomuona. Na Face kakosa penalti. Sisi tumefurahi. Kuna watu wamenuna. Yaani kuna watu wamenuna. Kwa nini akose?
Na wamefurahi.
Sisi tumefurahi alivyokosa.
Na wengine pia wamefurahi.
Wamefurahi wapi? Wamenuna, wamenuna.
Angempita Aziz.
Wamenuna, wamenuna. Zipo mechi nyingi. Fei kwanza ndo atachukua mfungaji bora.
Mko naye.
Mimi nimekwambia matukio ambayo nimemuona Fei. Baada ya hapo nimemwona tu anazurura kama anadai marejesho.
Sema mna bahati nzuri misimu mitatu mfululizo hamkosi wa kwenda naye. Mlienda na George Mpole, mkaenda na Saido, msimu mko na Faisal.
Tunamuunga mkono 100%. Kijana wa nyumbani, mtu wa maana, mtu wa maana kabisa yule. Feitoto. Yule mtu wa maana. Alafu ni mzalendo.
Ni mzalendo.
Mzalendo vibaya mno. Kijana wa nyumbani.
Mtoto wa mama.
Mmemaliza?
Mtoto wa mama.
Wewe hujauliza swali, hujauliza swali.
Okay, wewe sio yangu.
Wewe umezaliwa? Basi nitakupa hizo goli tatu kakae nazo.
So unipe hela ngano keki.
Mmemaliza interview? Mbona mnafanya interview ndogo leo?
Wachezaji vijana ambao wamepata nafasi ile.
Tunamshukuru mwalimu wetu Juma Mgunda, anaendelea kuwaamini vijana, anaendelea.
K Mziwanda.
Mambo vipi?
Uko busy?
Namwangalia Ayubu Rakrani na mwanamke wake. Mwangalia Ayubu. Ana pisi ya maana. Pisi ya maana eh. Leta vitu kaka.
Ngewaua leo sasa.
Tungefanya vibaya leo. Leo. Yaani watu kwa tuna usongo nao wale ili wajue kwamba sisi hatujabahatisha kuwafunga Zanzibar. Sio, unaelewa? Zanzibar tumewapiga huku na yaani tumewapiga bara, afu tumewapiga pwani, afu tumekuja kuwapiga na bara. Hiyo inaitwa umepigwa pwani na bara. Uliza maswali leo, niko very active.
Leo.